Zaidi ya wakazi 2000 wa vijiji vya Misungwi na Kitongo wamejitolea kuchimba msingi wa shule ya sekondari Buhumbi, kata Buhumbi, wilayani Magu mkoani Mwanza, ili kuwanusuru wanafunzi waliokuwa wakitembea umbali wa zaidi ya kilomita 7 kwenda shule ya sekondari Lumeji kusoma. Wakiwa katika eneo ambalo wametoa kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo, wakazi hao wakaonyesha furaha na kuangusha sebene kufuatia kupata milioni 470 kutoka serikali kuu. Pia wakazi hao wameishukuru serikali kwa kuunga mkono juhudi za kuboresha sekta ya elimu wilayani humo.
Wadogo zetu watasoma kwa raha sana, kwa sababu si pindi tutasoma tulikuwa tunaenda sekondari za mbali sana, yani tunatumia gharama, mara usafiri tunaenda hadi Lumeji kata Sukuma. Namshukuru hata kiongozi wetu diwani kwa ukarimu wake kuweza kuomba ili ombi kuweza kusogelezewa hii sekondari.
Ila siku hizi wanafunzi wanafaulu kweli, kwa maana hiyo ni kwamba walimu wanajitahidi sana kufundisha. Ina maana hii shule imenifurahisha, labda hii itaweza kutosha. Asanteni.
Kwa upande wake, afisa elimu sekondari wilaya ya Magu James Malima amesema kujengwa kwa shule hiyo kutawezesha wanafunzi kuwa na ari ya kusoma kwa bidii, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mpandalume Simon akiendelea kuwahimiza wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo. Langu jina Neto Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.
Mategemeo yetu kwamba wanafunzi wa eneo hili watasoma hapa wakiwa katika maeneo karibu na shule wanazotoka. Na vile vile tunawashukuru wananchi kwa kuitikia mwito katika uzinduzi huu kwa ajili ya uchimbaji wa msingi ili kupunguza gharama.
Ndani tu ya muda mfupi huu tumeletewa fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo kwenye shule za sekondari. Tumeletewa shule ya kimkoa hapa ambayo tayari tumeshaingizwa shilingi bilioni 3. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo serikali inatukumbuka wana wa Magu, na sisi kama viongozi tunaendelea kuiunga mkono serikali kwa kuhamasisha wananchi kushiriki pamoja nguvu hizi za pamoja ili.
Nami nawapongeza sana wananchi wangu wa kata ya Buhumbi, kwa kweli wanaelewa nini maana ya maendeleo, wanashiriki kikamilifu na mimi nawapongeza sana. Ndio maana siku ya leo imenipendeza kuwashukuru wananchi, nikaona angalau tujumulike kwa pamoja ili kusudi kazi hii tuifanye kwa pamoja.